Mahafali hayo ya 20, miongoni mwa changamoto kubwa zilizowasilishwa ni pamoja na upungufu wa bajeti wa uendeshaji wa chuo hicho.
Ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ufinyu wa bajeti na hasa bajeti ya OC ambayo mwaka 2015/16 ilikuwa bilioni 1 na laki sita, lakini kwa sasa chuo kinapata shilingi milioni 380 tu. Pamoja na kuwa kwa sasa majukumu ya kimahakama yameongezeka kuliko mwaka 2015/16. Pamoja na ni ya kiasi hicho kuwa kidogo, lakini kumekuwepo na tatizo jingine la kiasi hicho kidogo kuchelewa sana kuletwa, na hivyo kuchelewesha sana shughuli za utekelezaji wa maelekezo au kazi ambazo chuo kinakuwa kimepangiwa na mahakama.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, ambaye amezungumzia umuhimu wa TEHAMA katika kuleta ufanisi wa kazi.
Natambua kuwa mliweza kuendesha mafunzo ya kimahakama kwa njia ya mtandao kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la Traffic. Mafunzo ambayo pamoja na washiriki kutoka Tanzania yalihudhuriwa vile vile na washiriki kutoka Kenya na Uganda. Nawasihi sana mboreshe matumizi ya TEHAMA katika kufundishia astashahada na stashahada ili kuweza kupata faida kubwa zaidi kutokana na TEHAMA ambayo itawapa kasi ya kuwaingiza katika ushindani. Wanafunzi wanaotokana na chuo hiki lazima wawe ni wanafunzi wa karne ya 21. Kwa hiyo watayarisheni wanafunzi wenu wa stashahada na stashahada ili wawe sambamba na mapinduzi makubwa yanayoendelea katika matumizi ya TEHAMA katika huduma mbalimbali. Kwa mfano, wahitimu wenu lazima wafahamu namna kanuni za ufunguaji wa mashauri kwa njia ya kielektroniki zinazotumika kila siku mahakamani.
Baadhi ya wahitimu nao wakaeleza namna watakavyosaidia jamii kutatua matatizo ya kisheria.
Wenzangu ambao nimehitimu pamoja nao, tukawe wema, tukatende kadri ambavyo tumefundishwa maadili ya kimahakama, tukawe watu ambao wasiopenda rushwa, tufanye haki katika jamii.
Ukiangalia pia na mtaani kuna uhaba mkubwa wa elimu ya kisheria. Hasa tusiongelee sana maeneo ya mjini, tuongelee maeneo ambayo ni nje ya mji. Watu wengi wanahitaji sana elimu ya kisheria. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatoka, tunaweza tunatoa elimu ya kisheria. Hata tulipokuwa tukiwa hapa chuoni tulikuwa tukifanya hivyo. Tulikuwa tunatoka maeneo mbalimbali hapa Lushoto, hata kwenye vituo vya redio tulikuwa tukienda. Kwa hiyo tutaendeleza kufanya hivyo kama matunda, yani kuifanya jamii ijivunie matunda yetu sisi tuliyopata hapa chuoni.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.